Uhalisia, kwa sababu uhalisia Mwenyezi Mungu amesema katika 4 aya ya 158 hapo hapo tukimalizia,
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Na andiko ambalo Dasha alikuwa ametoa ndani ya Biblia inasema Yesu yule ambaye Mungu alimnyanyua, jinsi alivyoenda mbinguni ndivyo atakavyorudi. Sasa ingekuwa kwenda mbinguni ilikuwa ni kupitia kwa msalabani, angekuja kama amejaa misalaba kwa shingo. Jinsi alivyoenda, ina maana alinyanyuliwa, vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Basi sasa kwa kumalizia tu, maana yake mambo ni mengi, dakika mbili Msomaji nipigie 35:18 Qur'an.
Dakika mbili, dakika mbili.
35 aya yake ya 18 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Naam. Safi.
Anasema Mwenyezi Mungu, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine.
Ndio. Sikiza vizuri. Wala hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Bi maana Yesu hawezi beba mzigo uliokusudiwa, mzigo wa madhambi. Hawezi beba mzigo wako Dasha. Yaani wewe hapo ukipiga 5-2 ni wewe tu, wala using'ang'anie ati Yesu kisha uamini. Ukidhulumu wenzio kwenye 9 ni wewe tu. Sio tu uje useme unajua mimi nimeokoka, Yesu alinibebea. Hamna, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Ali kila mtu,
Kila mtu atachukua jukumu ya dhambi zake alizozitenda yeye mwenyewe.
yaani lau kama Yesu alikuweza kufanya madhambi, anaenda nao yeye Yesu mwenyewe. There is no shortcut to eternal life. Hawezi tarajia kupitia kwa lile tu, mpaka utekeleze alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kila mtu atabeba jukumu la dhambi zake yeye mwenyewe. 24:16 Kumbukumbu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 aya yake ya 16.
Ipige sasa kabla sijaambiwa stop.
Hawezi ambiwa stop.
Aha.
Napiga inasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Aha. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao. Yaani inamaanisha nini? Kina Yusufu wasiuawe kwa ajili ya kina Yesu.
Na wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Na wale kina Yesu wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu
Kila mtu, yani hapo ni Dasha, Kasina, nani yote ambaye yupo, kila mtu.
na uawe kwa ajili ya dhambi zake yeye mwenyewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Walai, shukran, shukran sana Sheikh Mawembe. Na umejaribu.
Mawembe, microphone, microphone, microphone.
Takbir.
Chukua mic.
Takbir.
Chukua mic. Wewe.
Walai, shukran. Huyu
Achane naye, achane naye.
ni Sheikh Mawembe. Ba.
Haya, sasa utauliza baadaye. Utauliza, kaa ngoja masaa maswali bado.
Saa maswali bado. Saa maswali bado ndugu yangu, utauliza tu maswali zako tafadhali inshallah. Basi asante sana Sheikh Mawembe na Bwana Francis Dasha kwa ile muda ambao tumewapatia dakika 30 30.
Halo, ningeomba huyu bwana inaonekana ana pepo eh? Dasha, tafadhali mfanyie mambo, muombe tafadhali.
Haya, shukran sana. Basi tutakuwa na dakika 15. Tutakuwa na dakika 15, 15. Bwana Dasha, karibu hapa mbele. Utamwombea ule mwenye pepo kwanza hapo bwana. Karibu Bwana Dasha, dakika yako 15 kwa reaction tafadhali sana.
Aya, Mzee Nasoro, hiyo nimekusamehe. Hiyo nimekusamehe tu. Wacha kwanza nizungumzie mambo ambayo kidogo yameletwa na mwenye kulalamika, mwalimu wa Kiislamu anaitwa Mawembe Touch bin Touch. Sasa nimemsikiliza kwa muda wa dakika 30, lakini kile ambaye nimeona kwake ni kulalamika, wala yeye hakupiga kile ambaye nilifundisha. Amesema akipita huko ni barabara ya kinyesi. Yaani yale maandiko nilitoa yalikuwa barabara ya kinyesi. Amen. Akaja akasema ya kwamba alianzia hapa Mawembe, maneno ya mdomo wake, hakusoma kwenye gazeti, hakusoma kwenye hadithi, hakusoma kwenye Qur'ani, hakusoma kwenye Biblia.
Akasema Yesu atarudi aje afe. Naomba ukirudi hapa utoe andiko kama hilo. Yesu atarudi afe. Naomba andiko hilo, maana umeyasema maneno ambayo haijaandikwa, na hiyo nimekuambia usirudie tena. Alafu akaja, nimeona hoja zake ambazo zina msingi. Kwanza akawa anazungumzia hivi, Yesu alikuwa anaenda kumfufua Lazaro, na kwa sababu Yesu alienda kumfufua Lazaro, Yesu alikosea kwa sababu watu watafufuliwa siku ya mwisho. Kwa nini Yesu afufue Lazaro? Wewe kupiga hiyo ni kana kwamba umepiga Qur'ani. Mimi niko hapa kutetea Biblia na Qur'ani. 5:110 Qur'ani.
Inasema kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Maryam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa nguvu, kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Hey. Aha. Safi. Hey. Safi. Ndio.
Na kumbuka nilivyokufundisha kukumbuka ni ulipotengeneza kwa udongo sura za ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipowaponesha vipofu na wenye mabalaga kwa idhini yangu, na ulipowatoa baadhi ya wafu makaburini mwao.
Nakumbuka. Hey. Aha. Safi. Aha. Safi. Ah. Safi. Safi. Hey. Huyo ni nani alitoa wafu kaburini?
Yesu.
Hiyo ni nini nasema?
Qur'ani.
Sasa kuja upige hiyo, useme piga piga, hata hiyo imedanganya hiyo. Mimi niko hapa kutetea Qur'ani na Biblia. Kwa hiyo hiyo sio hoja, hiyo siwahi kutumia tena hiyo. Alafu si unaona hata yule mama hapo karibu na gari anafurahia. Baba ubarikiwe sana kuja kanisani. Sasa ingine ambaye alisema akaja akasema hivi, Yesu kufa ni kusema ya kwamba tumebeba misalaba kwenye shingo. Hapana, wewe hauelewi msalaba ambaye tunazungumzia leo. Hatuzungumzii msalaba ambaye ni bao. Tunazungumzia msalaba gani? Wakorintho wa kwanza 1:18. Wacha nimfundishe polepole.
Msalaba tunaozungumzia
Msalaba ambaye tunazungumzia inasemaje?
inasema hivi 18, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, ya Mungu.
Ndio. Hey, neno. Ehe. Maliza. Hey. Aha. Ni nguvu za Mungu. Kwa hivyo tunazungumzia neno msalaba, si bao. Hiyo kwanza uelewe hivyo. Ya pili, mimi nikaona kuchanganyikiwa kwa mwalimu wa Kiislamu, na kama sio kuchanganyikiwa pengine haelewi. Ametoa andiko kwenye Isaya 51 aya yake 21, akasema hivi, kuna kikombe kinaondolewa cha kulevyalevya, na Yesu alikuwa anaomba aondolewe kikombe cha mauti. Sasa kikombe cha kulevyalevya na kikombe cha mauti zinaingiliania wapi? Ama kulevyalevya ni mauti? Sasa mimi nataka niulize Biblia, kikombe ambacho Yesu alikuwa anaomba aondolewe, aliomba akasema, mapenzi yako Mungu yatendeke, uniondolee ama unipe. Sasa tunauliza, Mungu aliondoa ama alimpa? Mwalimu wangu 18:11 kitabu cha Yohana.
Naam.
Huko hakupita, maana alijua kuna mwiba.
Inasema basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Soma. Ehe. Safi.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Je, ehe. Kumbe kikombe Mungu alimpa nani?
Yesu mauti akapewa
Kilikuwa kikombe cha nini? Akape. Lakini kile kingine ni cha kulevya.
cha kulevya levya.
Sasa kile cha kulevya na hiki cha mauti ni vitu mbili tofauti, Mawembe. Unaona eh? Kikombe cha mauti alipewa. Ukaja ukasema hivi, ukatoa andiko katika Waibrania 5:7. Biblia isomwe hivyo Waislamu. Biblia lazima ukubali kusoma na umalizie chini. Sasa yeye amesoma 5:7. Sasa mwalimu anzia 7 na usome 8. Yeye alisema 7, simama. Mimi nakusomea 8 sasa, soma.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Ndio. Aha. Ndio. Safi. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Na
Sasa hapo ndio hakusoma, hapo aliwacha, na ikawa
ingawa
Ni mwana.
Na ikawa ni mwana.
Kwa hivyo mwanzo ni mwana.
Kwanza ni mwana eh?
Ehe.
Tuende.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii
Safi. Alijifunza kutii
kwa mateso hayo
kwa mateso hayo.
yaliyompata.
Ukija hapa utuambie hii mateso ilimpata akila pilau ama akifanya nini? Hapo hukufika. Mateso ilimpata, kuja utuambie ilimpata za wapi na kwa nini. Mwalimu wangu sasa akaja akasema hivi kwenye Qur'ani, ikasema Biblia ametoa 21 nafikiri 26 Torati, mababa wauawe katika
Naam. Dhambi zao.
dhambi zao. Ni kweli, lakini kuna yule ambaye anabebea watu dhambi zao. Kwanza niulize Qur'ani. Qur'ani, una habari ya kwamba kuna mtu anaweza beba dhambi za watu wengine? Qur'ani 72:13.
Inasema
Mimi natetea Qur'ani na Biblia. Nyinyi endeleeni kupiga tu. Mimi niko hapa natetea Biblia na Qur'ani. Soma hiyo.
nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Basi
Basi tafadhali wewe uko hapo bwana, usiongee. Tafadhali mwenyekiti, tafadhali, tafadhali. Kwa ajili akae hapo anyamaze. Ukiongea usiongee na wale watu wa nje tafadhali. Maana huyu unasumbua msomaji wakati nasoma. Please, ni sawa tu. Hiyo tu utaongea tena. Sawa sawa. Tunaweza endelea.
inasema nasi tuliposikia uongofu
Ndio. Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
tuliuamini. Basi anayemwamini Mola wake
Basi anayemwamini Mola wake
hataogopa kupunjwa
hataogopa kupujwa wala kutwikwa nini za.
wala kutwikwa, kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Kwa hivyo kuna yule anabeba dhambi za mtu mwingine.
Mwingine.
Sasa yule ambaye alibeba dhambi za mtu mwingine alikuwa nani? Wakorintho wa pili 5:14.
Wakorintho wa pili.
5:14 hadi 15.
Haya. Wakorintho wa pili 5.
5:14 inasemaje?
Inasema hivi 5:14. Maana upendo wa Kristo
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana
watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
mmoja safi, basi walikufa wote. Twende tena.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ya wote,
Alikufa kwa ajili ya nani? Kwa hivyo Yesu alikufa kwa ajili ya nani?
ya wote.
Mimi naomba mkija hapa maandiko kama haya mpitie, mtuambie hiyo maandiko tufute ama tukae nayo. Unajua hatuwezi kuwa tunasoma maandiko tena unakuja unaruka kwa mengine na umeacha haya. Pita kwa hiyo utuambie ifutwe ama ikae hivyo. Wewe hivi wewe unasema sijui kinyesi. Sasa leo hii Mawembe akaja akatoa 21 22 Torati. 22 21 Torati ikasema kuna sheria ambayo ilikuwa inatumika kwa wana wa Israeli. Mtu akifanya dhambi ipasayo kufa.
5 5 Sheikh.
Dakika 5 Endelea.
22, 21, 22.
Ndio.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasao kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamtundika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ipasayo ndio. Safi. Kwa nini? Kwa nini? Amefanyaje? Hiyo ilikuwa inatumika sheria hiyo. Sasa Yesu akaenda kwa ule msalaba wa wale watu ambao wamelaaniwa, lakini Yesu hakuwa amelaaniwa. Galatia 3:13. Si mdomo. Wewe unajua umesema atakuja ave na kutoa andiko. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi yangu ni cash cash andiko. Soma.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndio. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa
Alifanywa, hakuwa amelaaniwa, alifanywa kwa ajili
laana kwa ajili yetu.
alikuwa hana dhambi, hakuna kiatu ya mtu aliiba ama nguo. Wakorintho wa pili 5:21, akasulubiwa kwa ajili yetu, akafanywa laana kwa ajili yetu. Soma hiyo, alafu sasa niweze kuweka vibondo hapo, maana najua kuna mzee atakaye kuja hapa nyuma ambaye najua itakuwa balaa tena sana. Umesoma hiyo?
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Ndio. Kwa ajili alifanywa dhambi kwa ajili ye. Sasa mada ya leo Nataka maandiko iseme Yesu hakufa. Mimi nataka nitoe andiko Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Naomba unipe Warumi 14:9. Hiyo ni ya kwanza. Enda ukihesabu.
14:9 inasema maana Kristo alikufa.
Inasemaje? Ati nini?
Maana Kristo alikufa.
Alifanyaje? Hiyo ni andiko moja. Uje ufute ama ukuje utuambie ifanyweje. Alikufa eh?
Naam.
Nipe Wakorintho wa kwanza 15:20.
15:20.
Wala kuanzia Qur'ani suratul Fatiha mpaka suratul Nas hakuna andiko Yesu hakufa.
Wakorintho
Likipatikana limeongezwa. Tukutu tu kuja hapa kutoa kitu kama hii. Soma hiyo.
lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Ndio. Kristo amefufuka katika wani?
Wafu.
Mwenye amefufuka anakuwa amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Hayo maandiko muje mpite ndani yake. Mwalimu wangu akaja akachukua ile Qur'ani tafsiri ya Wahamadia, hakuikataa.
Naam.
Aliikubali.
Alikubali.
Ubarikiwe sana Mawembe kwa kukubali hiyo kitu. Sasa naomba hapo hapo aliposoma unisomee ukurasa mwingine sasa. 3:56, soma ukurasa mwingine sasa.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa
Inasemaje? Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo Sasa kuja upige hiyo. Kuja useme hapana hakufa. Na pale ulishakubali. Alishaikubali mwalimu wenu, alishaitumia. Sasa hamna bahati. Hiyo lazima baba mbebe hiyo msalaba. Hiyo ni Qur'ani iko hapo. Mwalimu wangu.
Maana si gazeti, ni Qur'an.
Hiyo ni Qur'ani, si gazeti. Labda leo watu ile gazeti.
La waipinge leo.
Kujeni muipinge leo na kocha mpinge hiyo. Mwalimu wangu.
Naam.
Alafu akaja akasema Yesu alinyanyuliwa.
Alinyanyuliwa.
Sasa mimi nataka niulize Allah, Mungu mwenyewe, si Mawembe. Ulimnyanyua Yesu? Ndio. Ulipomnyanyua ulifanya nini kwanza? Qur'ani 3:55. Dakika mbili zangu zinatosha.
3
55. Mawembe, nakubaliana na wewe kabisa. Yesu alinyanyuliwa. Sasa ninamuuliza Allah, ulimnyanyua Yesu? Ndio. Ulipomnyanyua ulitangulia kufanyaje? Soma.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Hey. Ndio. Ehe. Ehe. Nilikuwa nataka baruani ndugu yangu.
Baruani.
Hey.
Inasema.
Hiyo nafikiri inatoa jina nzuri kabisa. Alafu kutimiziwa muda kuja tena leo upate nyundo.
Inasema Pale Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Huyu mtu hana pepo. Huyu mtu ni Yesu anatetea kwa njia yake yote. Kusema tu huyu mtu ana pepo, wewe unakosea. Huyu mtu hana pepo. Huyu ni Yesu anatetea. Hata kuuliza swali hapa utashangaa. Utaulizwa, nauliza naongea na mzee mzee. Huyu mtu hana pepo, atakuuliza swali ushindwe kujibu. Soma hiyo.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndio. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
mimi nitakuua Kwa hivyo alinyanyuliwa baada ya kufa. Niko na kitabu pale nitakusomea baadaye. Alinyanyuliwa kabla ya kufa. Mwalimu wangu 19:33 Yohana.
Naam.
Nimalize nikakae.
Inasema Lakini lakini walipomjia
Inasemaje? Walipomjia nani?
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Ehe, Hiyo ni andiko inasema Yesu alikuwa amefanyaje?
Amekufa.
Na mada ya leo Na tumepata andiko amefanyaje?
Yesu amekufa. Amekufa.
Kuja upige maandiko.
Shukrani, shukrani. Asante sana. Asante sana Dasha. Asante sana kwa hiyo. Yako sana. Tafadhali msikize huyo. Ataharibu hizo mic. Toka tafadhali. Iko saa ya swali. Nafikiri iko wakati wa maswali jamani. Kuna wakati, iko wakati ya maswali.
Ngoja niulize.
Haya, uliza.
Mimi
Anasema na nini niko na swali.
Haya.
Habari zenu, mimi ni Mkristo. Yesu alikufa kwa ajili ya sisi, alikufa kwa ajili ya mimi na wewe tupate nini? Uzima milele. Mwalimu nisomee katika kitabu cha Yohana dada yake.
Sawa. Haya. Sawa. Haya basi sasa wewe tosha, sasa wewe toka, tumesikia yako. Tafadhali ondoka. Basi sasa tunapeana kwa Waislamu pia wapate reaction ya dakika 15. Dakika 15 kwa jamii yetu ya Kiislamu. 15 minutes ya reaction tafadhali. Alafu baada ya hiyo tutakuwa na maswali. Dakika 15 reaction ya Kiislamu, tunaalika Sheikh Nasor. Dakika 15 tafadhali. Huyu anatembea hapo mbele ni Sheikh Nasor inshallah. Tusikie vile atasema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Nasoro Hamisi Ali Bilali Kozi, mwanandanda kulala njaa kupenda vangu walomo na baji. Lakini kitambulisho cha Kenya kifupi kwa basi. Anza kuhesabu dakika zangu sasa kutokea sasa. Msihesabu nikitoka huko. Anza finya saizi. Sawa? Ndugu yetu Wanadasha, unajua wahubiri wajanja. Atakuja hapa atazungumza maneno mengi ili muone yale maneno anayosema ni kweli. Atatoa vitabu vya aina nyingi. Unajua nyinyi hamuoni hivi vitabu. Kuna vitabu vingine pale ni hadithi za watu ndio anatoa, sio Qur'ani. Sasa ikisomwa kule nyinyi mnaona ni Qur'ani, mnashangilia. Mkasa huo. Sasa anamlaumu Mawembe kwa sababu Mawembe amesimama kwa muda mrefu hakumuelewa, lakini si makosa ya Mawembe wala si makosa ya nani, isipokuwa Bwana Yesu alimwambia huyu bwana tangu kwanza. Msomaji huko 13:13 Matthews.
Naam, kitabu cha Mathayo sura ya 13 aya yake ikiwa ni ya 13 inasema hivi, inasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Ndio. Ndio. Inasemaje? Kwa sababu gani? Tena
wakisikiliza hawasikii wala kuelewa.
hawawezi elewa. Hawawezi, kwa sababu mioyo yao iko nini?
Na neno la nabii Isaya kwao linatimia likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa,
Ndio. Lakini summun bukumun, endelea.
kutazama mtatazama na wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imepigwa, imekuwa mizito,
Wala ndio summun bukumun umyun, endelea.
mioyo yao imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Ndio. Ndio. Wala wakafanyaje? Ndio. Hawawezi. Tayari mioyo yao ina uzito. Ndio unaona anakuja kumuuliza hapa Bwana Mawembe, mateso gani Bwana Yesu alipata? Kwani watu hawajui mateso gani Yesu alipata? Au ni kusoma ndio hamjasoma? Msomaji yupo?
Naam,
18:19 Yohana. Hiyo ndio mateso Yesu alipitia, sio msalaba.
18:19 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndio.
Yesu akamjibu akasema, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakasanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Ndio. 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 Endelea.
Ya nini kuniuliza mimi?
Endelea.
Waulize wale waliosikia nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena.
Endelea. Sawa.
Basi alipoyasema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyekuwa amesimama karibu naye alimpachika Yesu kofi.
Kuhani ndio. Ndio mateso hayo, sio msalaba. Alitandikwa kofi. Ndio Yesu anasema nimepata matatizo. Nimepata nini? Matatizo. Kumbe alitandikwa kofi. Huyu anasema ndio eti alikufa. Hajui kumbe maana ya kufa ni kitu gani katika Biblia. Maana ya kufa katika Biblia iko.
Msomaji upo?
Naam mzee.
Upo baba?
Nipo mzee.
Unajua wewe ndio babu yangu.
Wenyewe swali unaniuliza mara 9, mimi najua ushazeeka.
Sawa.
Na mimi nipo swali.
Sawa. Sasa hebu tuulize, Yesu anaposema mimi nitakufa au Biblia inaposema kifo inamaanisha kitu gani? Wakorinto wa kwanza 13:35. Msomaji,
Wakorinto wa kwanza.
weka stopwatch. Msomaji ameharibu time yangu.
Wakorinto wa kwanza ngapi?
Ndio.
15 inasema hivi, inasema basi na sisi, naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu.
31. Ndio. Ndio. Ndugu Paulo huyo.
15:31.
Hiyo hiyo na huku kujisifu kwangu.
Niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Ndio. Haleluya. Sasa Paulo anasema kila siku anadedi. Kuna mtu anakufa kila siku. Sasa lazima ujue kifo ni kitu gani katika Biblia. Msomaji huko Luka 15:32.
Nipo mzee. Ni kitabu cha Luka 15 aya yake ya 32.
Hajajua habari ya kifo. Acha tumfundishe kifo ni nini kwenye Biblia.
Leo mteach.
Yeah.
Allahu Akbar. 15:32.
Ndio.
Teach him. Inasema tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye sasa amefufuka.
Inasemaje? Kwa sababu gani? Alikuwa amefanyaje? Sasa tulia. Biblia inasema huyu ndugu yako alikuwa amekufa lakini sasa amefufuka. Maana yake nini? Yaani alikuwa amegenya, sasa amegenyuka. Msomaji, alikuwa amekufa.
Inasema maana yake alikuwa amepotea.